Utekelezaji wa misaada ya kisheria ya Rais Samia Suluhu Hassan umezinduliwa siku ya Ijumaa Januari mwaka wa 2025 mkoani Kigoma. Katika utekelezaji huo ambao ni wa kitaifa umefika mkoani humo ambapo unatarajiwa kudumu kwa takriban siku 9 pekee kutoa misaada mbalimbali ya kisheria inayowakabili wananchi wote.
Binafsi nimechukulia vizuri zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa na wakati mgumu sana katika maeneo yetu haya mkoa wa Kigoma. Ni kwamba ufinyu wa kielimu wa swala hili la kisheria limekuwa likisumbua sana kwa asilimia walio wengi, hususan katika maeneo mbalimbali kata kama vile kwenye makata, wilaya, ni changamoto sana, na unakuta walio wengi wanapata usumbufu kufuatilia haki zao kwa kukosa sababu tu, yani kwa kukosa umuhimu wa kufika kwenye maeneo husika.
Baadhi ya wananchi wameweza kutoa maoni kupitia Kanyuka TV juu ya ujio wa misaada hizi za Rais Samia, huku wengi wao wakidai kuwa elimu juu ya misaada hizi hasa kwa walioko vijijini imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu wengi wao hawana taarifa na hata kupelekea kukosa kabisa misaada hizi za kisheria.
Kwa swala hili mimi binafsi nimeona ni jambo zuri sana ambalo kimsingi wana Kigoma kwa ujumla tumelipokea kwa fasihi zaidi. Hali halisi kwanza, elimu ni ndogo zaidi kwa wanavijiji, lakini pia kwa Tanzania jumla, kwamba taratibu hii bado haikamiliki kisawia, kwa sababu uelewa wa watu bado uko chini na wanashindwa kupata uelewa kwa sababu ya huduma hizi kutoka kufika kwa sehemu maalum na sehemu husika. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba uhalisia wa jambo jinsi ulivyo upo kama hivyo. Tunahitaji elimu hii iendelee kutolewa kwa wakati ulio sahihi na watu wapate fursa nzuri ya kukutana na wahusika kwa ajili ya mazungumzo nao zaidi kwa kupata elimu zaidi. Itasaidia zaidi kwa sababu wengi wao hawana taarifa hizi, japokuwa limekuja kwa muda mfupi, na wengine wamelipata swala hili kwa wakati ambao pengine wapo katika eneo kama hili ambalo ni la mkoa. Kuna maeneo baadhi, mfano vijijini kule, vitu hivi bado havitofika kwa wakati na pengine visifike moja kwa moja. Sasa wale ambao wamebahatika kukutana na swala hili pia wawe ni viongozi wafikishaji maalum katika maeneo ambayo pengine watakuwa hawajapata elimu hii. Yawezekana ikawa ni sehemu pekee ya kupata mwarobaini wa jambo hili, kwa sababu hii semina ambayo au elimu hii ambayo imeendelea kutolewa hii leo, kwa mmoja mmoja mwenye kunufaika nayo atanufaika nayo. Kwa hiyo mimi niseme itakuwa ni sehemu pia ya kuondoa zile changamoto muhimu ambazo pengine zimekuwa zikituletea matatizo katika eneo letu.
Watu wengi wanasumbuliwa sana na TRA au na manispaa. Yaani Kigoma hata ukifungua biashara ya shilingi 20,000 nakwambia uwe na leseni.
Huku kwa baadhi ya wajasiriamali wakilalamikia serikali juu ya tozo za bidhaa wakisema kumekuwa na ongezeko la bei hasa katika ukataji wa leseni za biashara kutoka shilingi 20,000 wakati wa utawala wa awamu ya tano na sasa shilingi 70,000 ya leseni katika kipindi hiki cha utawala wa Mama Samia.
Ukiangalia biashara yenyewe haifanani na kukata leseni, kitu ambacho wananchi wengi kinawasumbua, lakini wanashindwa waipeleke wapi. Basi tumeileta kwenu nyewe enyi waandishi ili mtupelekee mbele watusemee. Kila tukifungua biashara ya 50,000 wanakuambia tuwe na leseni, biashara yenyewe haifanani na kuwa na leseni kabisa. Mfano mimi na biashara ya saluni ndogo ya mitaani nanyolea shilingi 500 500. Kwa siku moja inaweza ikashindia hata 3,000 au 2,000. Lakini watu wa mapato wakija wanaambia niwe na leseni. Tunashangaa kabisa. Ni watu wanamkumbuka nani hayati Magufuli aliweka wajasiriamali wawe na vitambulisho vya ujasiriamali kwa 20,000. Sasa wakati utawala wa awamu ya sita ulipoingia walivifuta, kwani tunaambiwa tukate leseni. Hata kama umeanzisha biashara ya nyanya na uwe na leseni. Hiyo changamoto Kigoma inasumbua wananchi wengi na wanakosa waipeleke wapi hiyo leseni. Kwa mfano leseni kama ya saluni ambayo nilionayo mimi naambiwa uwe na 70,000, wakati kwa siku mimi nashindia shilingi 3,000 au 2,000 au nakosa kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waturudishie vitambulisho vya wajasiriamali vile vya 20,000 20,000. Ingeweza kutusaidia sana wananchi wadogo na sisi tuinuke. Sasa hivi tunaambiwa tulipe 70,000 kwa mwaka.
wakati kwetu tunalipa 20,000. Kwa hiyo wanatudidimiza, wanatukandamiza sana sisi watu wa chini. Tushapeleka malalamiko, lakini hatupati majibu. Tunaambiwa tupate leseni tu, tuwe na leseni. Yaani biashara yoyote ukifungua, hata kama ni biashara 20,000 uwe na leseni, kitu ambacho kinatuumiza sisi wananchi.
Kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna kero navyo au tuna sababu za kusema serikali iweze kutusaidia. Tulikuwa hatujapata mchanganuo wa kuweza kwenda ofisi gani au wapi ili serikali iweze kutusaidia. Kwa huu ujio wetu, ujio uliokuja leo Kigoma, cha kwanza nipende kusema tunashukuru na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuletea ujio huu, kwa sababu amekuja kutuletea changamoto za kututanua akili kwamba hata tukiwa na kero zetu, tukiwa na vitu ambavyo kuweza kwenda kuomba msaada na kulalamika, kwamba tujue ni wapi, kwamba imekuja kutufungulia kitu ambacho tunashukuru sana, kwamba tulikuwa tunashindwa kwamba tuende wapi ili serikali iweze kusaidia wazee wetu. Kuna sheria ambayo iliwekwa kwamba kila nyumba ambayo wanaishi watu, pango, uwanja, kwamba inatakiwa watu kulipia makazi wanayoishi. Kuna watu wengine hicho kitu wanakiweza brother, lakini kuna tuje kuangalia, kuna wazee ambao wameachwa katika makazi yao ambao ni wajane na wazee wasiojiweza. Kiukweli inakuja kuwa ni changamoto kubwa sana kwao kuweza kupata japo hata pesa ya kuweza kulipia pango na makazi wanayoishi. Kwamba nimesimama hapa, naomba serikali iweze kuwasaidia na kuangalia jicho la huruma wazee wetu waliobaki, wasiojiweza, walemavu na wajane waliobaki katika makazi yao ambao hawawezi kujisaidia kwa haja yoyote ile ya kifedha. Serikali iweze kuwasamehe kabisa, kama vile watu ambao wanavyoenda hospitali, wanavyowapa kipaumbele wazee, wanavyowapa kipaumbele watu wasiojiweza, kwamba na serikali iwaangalie wazee waliobaki katika makazi wanayoishi. Kwanza tunakuja kuangalia hata chakula tu kwao ni tatizo, hata uwezo wa kujivisha mavazi kwao ni tatizo. Ombi langu kwa ujumla, serikali pia na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu aweze kuangalia wazee na watu wasiojiweza, pia na wajane wale ambao wanaona kabisa hawawezi kufanya biashara yoyote na kitu chochote cha kuwaingizia kitu, kwamba apitishe msamaha kwa sababu ya wazee kwa hilo.
Akizungumza na Kanyuka TV, Elias Kalegwa miongoni mwa wanasheria mkoani humo ameeleza kuwa miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa kikwazo kikubwa kwa wananchi, huku kwa ujumla akieleza kuwa utekelezaji huu wa misaada ya kisheria ya Mama Samia itawasaidia wananchi wengi kupata elimu juu ya mambo mbalimbali ya kisheria, huku akimalizia kwa kusema utekelezaji huu utadumu mkoani Kigoma kwa takriban siku 9 peke yake.
Majina naitwa Elias Kalekwa na sheria RS Kigoma, kwa maana ya Secretariat ya mkoa wa Kigoma. Sio tu wanapata elimu, bali wanajua njia na taratibu mbalimbali za kuelekeza migogoro yao katika sehemu husika katika masuala ya sheria. Kwa mfano, katika masuala ya ardhi, mtu anajua channel ni ipi ya kuifuata. Sio kila jambo au mgogoro lazima ufunguliwe kesi mahakamani. Criminal case kwa maana ya makosa ya jinai. Makosa ya jinai lazima yaanzie polisi, kwa maana yule complainant au mlalamikaji anaripoti polisi juu ya tukio lililotokea. Polisi kama vyombo vyenye mamlaka ya uchunguzi na upelelezi vinaenda kufanya kazi yao, na baada ya hapo taratibu zinaendelea za kisheria, ikiwemo kwa polisi kufikisha jalada kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kutolewa maoni ya kisheria na kuandaliwa hati ya mashtaka. Leo ni uzinduzi, lakini utekelezaji rasmi wa hii kampeni kwa mkoa na wilaya zote za mkoa wa Kigoma unaanza kesho tarehe 25 mpaka tarehe 2, ikiwa ni siku 9. Tafsiri yake nyepesi ni kwamba mtu anapewa ule msaada, ni kwamba kwanza unatolewa bure. Ndio maana tunasema neno msaada. Katika msaada mtu anapewa elimu juu ya mambo mbalimbali ya kisheria. Kama ana mgogoro wake, anapofikisha kwa wataalamu wa sheria, anaelimishwa ni njia ipi anatakiwa kuifanya au kuifuata Ili kuweza kupata haki, lakini pia kupata elimu kwa ujumla, sio tu lazima aende mahakamani au popote pale, lakini elimu kwa ujumla, kutambua haki zake, kujua wajibu wake, kwa sababu haki inaendana na wajibu. Huwezi ukasema una haki halafu hapo ukawa hauna wajibu. Kwa hiyo sisi kama wataalam, lakini pia kwa wananchi wa Tanzania, kila mmoja ana haki yake na kila mmoja ana wajibu wake. Mwananchi anapopata elimu yake, elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria, anapata kupata elimu kwenye masuala yale, lakini pia anapata kujua wajibu wake kama mwananchi anatakiwa afanye nini kwenye mazingira tofauti tofauti.